Haiwezekani jamani. Haiwezekani. Hapa mwenyekiti lazima tueleze. Mwenyekiti hapa lazima utueleze. Kwa nini bwana haiwezekani?
Hebu tusikilizane. Kuongea bila utaratibu hatuwezi kupata suluhisho hapa.
Uko sawa kabisa mwenyekiti.
Watoto wetu hawana amani mwenyekiti. Familia zetu zinashindwa kufanya mambo mengine ya maendeleo zaidi ya kuwalinda hao watoto. Mashuleni hawaendi, wanakosa haki zao za msingi.
Hapa lazima tueleze mwenyekiti.
Hamna hamna ndimo waliwamo. Sisi sote hapa letu ni moja. Tuwe na utaratibu na tuwe na uvumilivu kusubiri ngazi za juu. Na kuanzia sasa hivi hapa kila mmoja wetu awe mlinzi wa familia yake na familia ya mwenzie. Nimemaliza.
Hebu fikiri jamani, kweli? Haiwezekani. Mwenyekiti, hebu kila siku tunapotea.
Hakuna bwana.
Kila siku tunapotea.
Hizi habari gani?
Hiyo hapana. Utueleze ukweli nini kitaendelea hapa.
Jamali. Mlango si nilifunga mimi huko. Jamali. We Jamali we. Jamali. Jamali. Mungu wangu we. Jamali. Washamchukua mtoto wangu jamani. Washamchukua. Mwana mjumbe, mwana mjumbe. Wamsolai mwana hange waita naye kuhinielo aunga kumzungula mzungula na bwani mie. Mjumbe.
Jamani. Jamani, hili limeshakuwa tatizo. Tayari limekuwa tatizo kubwa kabisa. Na sasa kwenye eneo letu la Msufini hapa. Hapa Kaliki, eh? Na hata kwenye maeneo mengine kijiji chetu pia nako hakukaliki hivyo hivyo. Kijiji kizima kinachemka. Kwa sababu ya wahuni wachache tu ambao kiukweli hasa hata sisi wenyewe tunaweza tukawadhibiti jamani. Eh?
Kweli.
Na kwa nini tushindwe? Hatuwezi. Hapana.
Kweli.
Ndio. Siku zote kwenye vikao sijakuona hata siku moja. Watoto wenzio wanapotea, tunafanya vikao, wewe hujawahi kutokea hata safari moja. Leo kapotea mtoto wako ndo unatujia hapa. He, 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 tukusaidie nini sasa?
Mimi nafikiri kitu kimoja mwenyekiti. Yaani hapa zipelekwe taarifa moja kwa moja wilayani, kwenye halmashauri ya wilaya kule, ili waje tusaidie. Au sio jamani?
Ndio.
Kwa nini iwe hivi? Ikiwa mwenyekiti, mjumbe na wanakijiji wote tumekusanyika hapa, sisi sote ni nguvu kazi.
Nilikwambia nini Jeni?
Najua mama una hofu juu yangu, lakini mimi pia nina hofu juu yako. Ni namna gani utanitafuta yakinifika? Mjumbe, mwenyekiti na wanakijiji wote mliopo hapa, Watoto tuna kila sababu ya kupata haki zetu za msingi: elimu, kulindwa, kupendwa, chakula na malazi. Ninalo wazo.
Kama hawezi kuruhusu, ila mimi nahitaji kusimama na wewe.
Unafikiri ni kwa nini Msufini?
Msufini ni eneo ambalo jinsi kaya zake zilivyo na kukosekana kwa karibu wa watu, wahalifu wanatumia njia hiyo kuingia kiurahisi na kutoka kiurahisi.
Sahihi.
Taratibu tembea kuelekea upande wa kaskazini, ambapo huko ndipo mtego wao hutega. Jua la utosi ndio muda wao. Utaona kama imekuwa rahisi sana. Watatamani kutumia nafasi za ghafla ghafla kwa kuwa kijiji bado kimelala.
Ni lazima watakuwa na usafiri.
Kama sio boda, gari.
Mjomba, ni wewe?
Kwa nini unashangaa?
Kwa nini uko hapa? Swali hilo litamtisha na kumfanya ajue kuwa nimejua.
Hapo mgeni hawezi kuwa na wasiwasi, ila mwenyeji atahamaki na hawezi kuwa rafiki tena. Akili yake kwa wakati huo itakuwa ni kubananisha ili siri yake ifichike. Kutoka pale mpaka pale ni kama dakika 5. Baada ya hapo mpaka unafika eneo la tukio, nitakuwa nimeweka taratibu zote sawa. Zingatia kuwa ndani ya muda.
Sikiliza Jeni, hakuna mtu anaweza kuiba ili achezee.
Natamani kujua mengi na sitakuwa na njia ya kumfanya Tundu ajue. Nitanyamaza japo nimeshakuona. Au wataka kuniua kwa sababu nimeshakuona? Serikali ina mkono mrefu.
Na itachukua muda kunikamata.
Mnamwacha hivi hivi, mnamwachaje? Mwenyekiti.
Kuna matukio mengi ya upotevu wa watoto katika jamii mbalimbali ulimwenguni. Kwa nini wapotee? Wanakwenda wapi? Nani anahusika? Nini kifanyike ili kuhakikisha usalama wa watoto? Tafakari.